Wanaosema kwamba sijui anachukua ume za watu, wanaochukua saa ngapi na muda gani? Ni muda gani anapochukua hapo au ume za watu? Na muda wote niko naye. Baada ya kutaka kumshika sasa asikimbie, alining'ata hapa mkononi. Baada ya kuona amening'ata, simwachii, akanikata hapa na kitu chenye ncha kali. Hii hapa. Umeona hii? Ili Ramadhani Salimu Mbaga, mume wa Nice. Nilipigiwa simu nikiwa Polisi Central nafuatilia swala la mtoto wangu. Kaniambia hapa nyumbani kuna watu wameanzisha fujo. Wakati ile simu inapigwa mimi niko chumba cha ofisi CID mpelelezi. Tunaongea. Baada ya ile simu kulia nikamwambia mpelelezi, unasikia? Hii simu iliyoingia nikaweka loudspeaker. Huko nyumbani watu wameanza fujo, wanavunja vunja vitu. Ikabidi tukatishe yale maongezi, akatoka nje akatuma defender ikaja hapa. Kuja hapa watu wanazidisha fujo, ndio wakakamata baadhi ya watu wakaleta pale kituoni. Tukaandika maelezo tukamaliza, tulivyomaliza tukarudi hapa nyumbani. Baada ya kurudi hapa nyumbani tukawa tumekaa. Kwanza tukaambiwa msiende pale nyumbani, mkienda pale nyumbani wale watu watawaua. Nikamwambia mke wangu hapana, haiwezekani. Nyumbani lazima twende. Mimi nilichokifanya, nilipanda moja kwa moja ngazi za juu kwa mkuu wa kituo ambaye ni General Mahita. Kufika pale kaniambia nendeni nyumbani, chochote kile mtakachokiona pigeni simu. Tukaja nyumbani. Kuja nyumbani tumekaa hapa kidogo, akatokea dada moja. Alivyokuja hapa akawa anamuita Nice, toka nje. Akamwambia stoki, toka nje. Akamwambia stoki, akamwambia na leo tutakuchapa, tutakukomesha. Mimi nilichokiamuru nichukua simu yangu tena na kupigia polisi. Dakika za kuhesabu polisi wakafika hapa, wakamkuta yuko hapa mlangoni anataka kukimbia, wakamkimbiza, wakamkamata, wakamweka kwenye gari. Ndio tukakamata na wengine wawili ambao ni waanzilishi wa fujo. Baada ya kumaliza hapo, kuna wengine watatu walikimbia. Ndio tukarudi Central, tukaambia wao wengine mkiwaona mupige simu.
Labda tuhuma wanaotuhumu mke wako ni zipi, na labda umeweza kuziona kwa mke wako?
Sijai kuona kosa lolote ile kwake, kwa sababu masaa yote niko naye.
Wao wananchi wanamtuhumu mke wako wanasemaje?
Wanamtumia hiyo mambo ambao wanaomtuhumu nao ni uongo.
Wanasemaje? Yapi?
Hayo wanaosema kwamba sijui anachukua ume za watu, wanaochukua saa ngapi na muda gani. Na mimi naondoka hapa saa 3, kazi yangu mimi naruhusu kutoka hapa saa 3 saa 4 ndio niende kazini, kwa sababu kazi yangu nimejiajiri mwenyewe. Kule kuna watu wanaofanya kazi. Na maana mimi nikifika pale napanga watu fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ikifika jioni saa 1 saa 2 narudi hapa nyumbani. Ni muda gani anapochukua hapo au ume za watu? Na muda wote niko naye.
Kitendo cha mtoto wako kufanyiwa ukatili uliambiwa au ulikuwepo na wewe?
Niliona kwa jicho langu na mimi ndio mtu wa kwanza kuona. Sio mke wala sio nani, ni mimi. Mimi kawaida jioni ninaporudi, ninapotoka kule, napita pale Fresco na nanunua mayai ya kuchemsha haya manne, la kwangu, la mke wangu na ya watoto wangu. Mayai ya kuchemsha na menyo kabisa nafungua kwenye kimfuko. Nikija mfuko wa mboga ukipokelea ukienda ndani, yale mayai nimeweka kwenye koti. Naita mmoja mmoja nawapa. Na mimi na mke wangu tunachukua, kila mtu la kwake, tunagawa, tunakula. Sasa baada ya kugawa mayai kwa mama na mtoto mwingine wa kiume kumaliza, wa kike simuoni, nikawa nauliza Amadi, mtoto yuko wapi? Kaniambia alikuwa anacheza hapo nje. Mtoto yuko wapi? Alikuwa anacheza hapo nje. Nikamwambia hivi, sasa hebu mtafuteni huyu mtoto. Nikaingia ndani simuoni. Kumtafuta simuoni. Mara kidogo nikamuona Amadi akaniambia kuna baba alikuwa amekaa hapa. Nikamwambia amekaa hapa, yeye au ameenda chooni. Nikaenda chooni. Kufika chooni, kwenye choo kuna kitundu, hata tukienda mkikiangalia. Kuchungulia kwenye kile kitundu cha choo hivi, nikakuta mwanamume yuko ndani. Fungua mlango hafungui, fungua mlango hafungui. Fungua mlango, katikatisha mlango kwa nguvu. Nikasikia mtoto anafanya eh eh. Nikaita mama P, mama P, akaniambia nini? Nikamwambia mtoto yuko ndani huko, alafu kuna mwanamume yuko huku ndani. Ndio kidogo mlango ukafunguliwa. Mwanamume anafunga fries na mtoto amekaa hapo chini analia. Tukamchukua mtoto na kumvalisha nguo na kuwahi kwenda na kuanza kupiga kelele na watu wakajaa, ndio tukaondoka kwenda polisi. Hapa maeneo ya dukani chooni.
Dukani. Anapofanyia biashara mama. Mtoto alikuwepo anakaa hapo au alikuwepo?
Mtoto alikuwa anacheza hapa. Unaona hii nyeusi hapa hapa sasa hivi imeisha, maana yake leo ni siku ya saba.
Tuanze.
Alining'ata hapa. Huyo mwanamume aliyombaka mtoto. Baada ya kutaka kumshika sasa asikimbie, alining'ata hapa mkononi. Baada ya kuona amening'ata, simwachii, akanikata hapa na kitu chenye ncha kali. Hii hapa. Umeona hii? Alinikata hapa ili nimwachie. Alionikata hapa ndio nikamwachia sasa, akakurupuka kuja nje. Kuja nje ndio mke wake na mtoto na watoto wake wamekuja na watu wengine wakajaa, ndio wakaanzisha kelele hapa nje, na fujo kali, ndio sisi tukakimbia kwenda polisi. Mi naomba jeshi la polisi lisimamie haki ili liweze kupata haki zangu kwa mali zangu zilizoharibika.